Sabri Zamil Almendhry.
Kufar wapenda kuileta sana kwa Waislamu. Shubha yenyewe wasema hivi, mtume wenu alikuwa yuwaua watu bwana, angalia alivyofanya Banu Quraidha, lakini hawakwambii sababu. Sasa kama wewe hukusoma sera, hujui sababu kwa nini Mtume salama wafanyie hivi hao watu, na je wastahiki kufanywa hivi au la? Sasa waje kusema kwa kweli waliuawa, katika someni sera wanauawa. Kwa nini wameuawa? Mbona hawakuuliwa wale wengine wanauliwa hawa? Ukiangalia ile sababu iliyoko pale, wastahiki zaidi, ingelikuwa kuna zaidi ya kuuawa wangefanyiwa, sababu hao wamefanya khiana katika wakati mgumu sana. Walikuwa na mkataba na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wakati wowote lau kama jambo hili litatokea hakuna mtu aweza kukubali. Sitaki nizungumzie katika tarehe za asri hii ambayo sisi tuishi, lakini ukisoma kwa mfano kwa nini Hitler alikuwa akiwaua hawa watu, utakuta kuwa wakati wa vita yeye akiwa yopigana, hawa pia walimfanyia khiana hivi hivi, wakawa wamwendea kinyume hawa, na walikuwa kwao Germany kule wakimfanyia khiana, wakiungana na maadui dhidi yake. Ile jamaa kapandwa hasira, kisharubu akapandwa na hasira. We ile jamaa kisharubu hivi, ile Hitler kapandwa na hasira kweli. Sikwambii kuwa alifanya sawa masawa, unajua mwenyewe mimi sikukuweko huko, lakini wewe uliona kheri gani kwa Mayahudi? Kwa ile khiana pia yeye waliomfanyia ndio kawa hana huruma na wao. Sasa hawa watu wanifanyia hivyo wakati yeye wapambana na yeye alikuwa dhalim, apambana huku apambana huku, na wale wamwendea kinyume. Na wewe ukisoma katika historia wao wajua hivyo. Sasa ikiwa huyu kisharubu pia mfahamu hivi, ameelewa hivi na watu wa khiana. Wakati wa vita ukimfanyia mtu khiana ni kitu kibaya sana, kwa sababu wewe tizama sasa ile sura kuwa Mtume sallam na masahaba wenyewe wako kwenye dhiki yao na hofu dhidi ya nani? Makureish ambao wamekuja watu wengi, makabila mbalimbali yameungana yote dhidi ya Mtume sallam na masahaba. Masahaba wana hofu, kisha nyuma watokee watu wavunje mkataba kwa khiana pia, ambapo watakana wakati ule wao wanusuru kwa ule mkataba, kwa wamekubaliana kwa watawanusuru, lakini wao wakageuka. Sasa tulikuwa na maadui mbele, tuna maadui wengine nyuma. Masahaba wakazidi ile hofu kuwapata hofu kubwa. Kwa walikuwa waweza wale, sema Allah alitia hofu tu katika nyoyo zao, hawakuvamia, lakini walikuwa waweza kuja kuvamia wanawake na watoto, au wakawavamia hata masahaba kwa nyuma na Makureishi wakaja kwa mbele. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala kwa rehema zake akaokoa hivyo. Wakafa Allahu almu'minina alqital wa kana Allahu qawiyan aziza. Allah akawatosheleza waumini. Kwa hiyo walikuwa wastahiki kufanywa hivi, na ndio maana katika jihad waliopigana masahaba kuna dharura sana ya Muislamu kusoma tarehe. Ilikuwa si malengo yao kuuaua watu, la wallahi, si malengo yao. Malengo yao ni kufikisha risala ya Uislamu ambao ni kheri kwa wanadamu wote. Lakini pale inapokuja kuwa hakuna budi, basi watatumia njia hiyo. Na wewe angalia, masahaba walikuwa wakienda katika futuhat wakisema ni aslim taslam, si wangeanza na vita mwanzo? Si malengo yao. Malengo si kwenda kuwadhalilisha watu na kuwapiga, la, aslim taslam wa illa fadfa aljizya. Ikiwa yule kiongozi wa ile nchi atawaacha masahaba kufanya da'wa, hakuna haja tena ya vita. Akiizuia da'wa kuwafikia wale watu, hapo ndio watapigana kwa ajili ya kuufikisha Uislamu na tauhid kwa watu. Na ndiyo maana watu walikuwa wakishangaa na jeshi hili. Jeshi laingia katika nchi limeshinda, hakuna mwanamke atanajisiwa, wala hakuna sehemu za ibada watu watavamiwa, na wala hawajivuni, wala waingia katika hali ya kujidhalilisha mbele ya Mola wao Allah Subhanahu wa Ta'ala, mpaka wakiathirika wakiingia katika Uislamu. Na ndiyo maana leo utakuta nchi za mbali kabisa na Uarabuni ni nchi za Kiislamu, kwa ile athar ya akhlaq walizokuwa jeshi la Mtume sallam na masahaba, akhlaq qimma, wala hakutatokea mfano wa jeshi lilokuwa na adabu kama hilo.
Waingia, walikuwa waweza kunajisi wanawake, sijui kuua watu, si ndio wanajeshi wanafanya? Idha dakhalu qaryatan afsaduha waja'alu a'izzata ahliha adilla, Allah sema wakadhalika yaf'alun. Lakini hawakuhivyo masahaba kabisa, hawakuwa hivyo.